Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya ajabu ambayo ametukirimia siku ya leo kwamba tuweze kuwa hapa jioni hii ikiwa tumekaribia kutamatisha vipindi vyetu vya siku ya leo, na pia tunaona ya kwamba tunakaribia mwisho wa mkutano huu. Kwa hivyo tunazidi kualika kwamba tuweze kujifunza pamoja ili tupate kuyaelewa mambo haya. Hivyo basi moja kwa moja ninaomba tukaweze kuinamisha vichwa vyetu chini ili tupate sala tunapoendelea. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, utukuzwe na kupewa sifa kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa jioni hii njema ambayo umetuleta pamoja tena ili tusome maandiko yako matakatifu na tuzidi kuyapambanua. Wacha jina lako litukuzwe na neema yako ikatoshe wana na binti zako. Uwe mwalimu wetu tangu sasa hadi mwisho, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wapendwa, tunataka kuendelea pale tulipoachia jana ili kwamba tuweze kukamilisha somo hili, na ninajua ya kwamba ni somo ambalo lina uzito mno. Nataka nitangulie kwa kusema hivi, mambo ambayo tunajifunza hapa ni mambo ambayo ni mazito na ni magumu, na kuna wengi ambao labda wanaweza kuona ya kwamba hayangestahili kuwekwa wazi kwa watu, lakini nataka niwaombe mpate kulifahamu hili. Watu wasipopata kuelewa na kuyafahamu haya, watajikuta wamezama katika shida zile ambazo zinatekelezwa na watu ambao wanajiita wachungaji. Hivyo ni vyema kwamba watu wakaweze kuelewa ili kwamba wakaweze kujikinga katika shule zetu zile za kawaida, yani nazungumzia secular education, utakuta kwamba watoto wanafundishwa mambo ambayo ni mazito mno. Ni kweli kwamba wanaporudi nyumbani hawawezi kuambia wazazi wao mengine waliofundishwa pale, lakini kuna mambo ambayo wanafundishwa yanayohusiana na miili yao ili kwamba waweze kujikinga na hatari inayoweza kutokana na mambo ambayo wanaweza kuyatenda iwapo hawajui elimu hiyo, ili kwamba wasaidie waweze kujiweka tayari, wakijua kwamba iwapo wataingia katika masuala fulani wanaweza kujikuta mahali pabaya. Katika masuala ya kidini inatupasa kuweza kuwaweka watu wazi. Kwa sababu gani? Biblia jana ilituambia ya kwamba tuweze kuhakiki ni nini yampendezayo Bwana. Utahakikisha vipi ni nini yanampendeza Bwana? Kwa kuijua kweli yake. Na akasema kwa sababu yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini Paulo akaagiza akasema ya kwamba tusishirikiane nayo bali tuyakemee. Wapo wengi ambao watu wanawakimbilia wakienda kwao waweze kusaidiwa, wafanyiwe miujiza, na upotofu na uasi mwingi umetendwa na watu hawa kwa sababu ya kuaminika kwamba ni watu wa Mungu ambao wanatenda mambo makuu. Hivi sasa katika ulimwengu wetu wa Kenya kuna bwana anasifika sana pale Shanzu Majaoni, anaitwa Ezekieli. Kila mmoja anakimbia kwake akitafuta kwenda kupata msaada kwa mtu huyu, lakini laiti watu wangefahamu kile anachokifanya na misingi ya matendo yake yale, wangejiepusha. Hivyo hawataweza kujiepusha iwapo hawajafunuliwa na wakajua ya kwamba lipo tatizo pale. So tunapoyaweka haya wazi ni kwa ajili ya kuwaonya watoto wetu, kuwaonya dada zetu, kuwaonya mama zetu, wajue ya kwamba wanayepaswa kumtegemea ni Mungu wa mbinguni. Maana tusipowaambia na wakayajua haya, watajipata katika mtego ule ambao wale waliokwenda walijipata na wakaingia katika shida. Hivyo nataka nikuulize kwamba uweze kuendelea kuwa makini tunapoingia sehemu ya pili ya somo hili ili tuweze kulikamilisha. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ni ya 14 aya ni ya 20 mpaka ile ya 25. Tunaangazia masuala ya kunena kwa lugha ambayo yameandamana na miujiza. Kama tulivyoona jana, miujiza ambayo ni ya kutisha na ya kuogofya, kwa hakika inaweza kuonekana kwamba haifai kwa hivyo, lakini ninachokuambia ni kwamba mwenye kufanya miujiza hiyo alikuwa on camera na ulimwengu mzima ukawa unafuatilia mambo yale yakifanyika live, na wakati watu walipoona wengi waliamini. Nilipokuwa nikiangalia kituo chake kinaitwa Emmanuel TV, nilikuwa ninaona watu wanatoka Greece, watu wanatoka China, watu wanatoka Uingereza, watu wanatoka Netherlands, watu wanatoka Sweden, wanaenda Nigeria wakafanyiwe miujiza kama ile walioiona kwa TV ikifanyika. Ni hatari kiasi gani kwa watu kuiendea hiyo kwa sababu ya kutokuelewa, na inapendeza kiasi gani kwa watu kutoendea hiyo baada ya kupata maonyo kama haya. Karibuni katika maonyo ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kutembea katika njia iliyo sawa. Biblia inasema hivi, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 aya yake ni ile ya 20 mpaka 25. Maandiko yanasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu. Paulo anawaonya watu, maana wengi wanataka kuwa watoto katika akili. Kwa nini anatumia neno watoto? Watoto hawajui walifanyalo. Watoto wanapotenda jambo wanatenda innocently, maana hawaelewi ya kwamba wanachokifanya kina hatari. Na hivyo anasema ya kwamba ndugu, msiwe watoto katika akili zenu. Kwa nini wanaambiwa wasiweze kuwa watoto katika akili zao? Ni kwa sababu ya kuwa wanapaswa kuelewa ya kwamba hayo mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu yanahitaji watu waliokomaa katika akili ili kwamba waweze kuelewa. Na ndiyo Paulo anasema musiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mugeuzwe watoto wachanga. Yaani katika masuala ya dhambi tuwe kama watoto wachanga wasiojua kutenda dhambi, lakini katika akili zenu mukawe watu wazima. Maana huwezi kumtendea mtu mzima jambo ambalo anakosa kulielewa. Kila jambo linalotendwa kwa mtu mzima analifahamu na kulielewa. Na ndiyo anasema imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Ya kwamba Mungu anasema atanena na watu kwa lugha nyingine. Shika maneno haya vizuri, lugha nyingine si lugha mpya, kwa lugha nyingine na hata kwa midomo ya wageni, lakini hawatanisikia, asema Bwana. Basi hizi lugha ni ishara, ni mifano, ni ishara, si kwao waaminio, yaani si kwa wale walio na imani. Kwa hivyo lugha si kwa ajili ya wale walio na imani, ni kwa ajili ya nani? Bali kwao wasioamini. Yaani kwa lugha nyingine, hizi lugha zinazonenwa zinafaa kunenwa kwa wale watu wasio na imani. Mtu asiye na imani ni nani? Ni kafiri kwa lugha nyingine. Anasema lakini kuhutubu, yaani kufasiri, si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Kwa hiyo inapofikia kwa masuala ya kupambanua, masuala ya kuweka mambo wazi, yanawafaa wale wanaotaka kuamini kweli, kwa sababu ya kuwa wanataka waweze kuelewa. Haya, sikiliza, Paulo anauliza swali. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, hapa anakuwa so succinct, anakuwa very critical katika swala hili. Anasema ya kwamba ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, anakuwa specific kwa masuala ya kunena kwa lugha, maana ndiyo yaliyo mengi katika ulimwengu wetu wa sasa. Watu wasiponena kwa lugha wanaonekana hawana roho. Anauliza Petro, kisha wakaingia watu wajinga. Wajinga ni akina nani? Wale wasioamini neno la Mungu, ndio Biblia inawaita wajinga. Na kina nani tena? Na wasioamini. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Yaani kama kanisa lote watu wananena kwa lugha, alafu aingie mtu asiyeamini neno la Mungu ama aliye mjinga kwa lugha nyingine, Paulo anasema watasema mko na wazimu, maana kama kila mtu ananena kwa lugha watashangaa ni nini kinachoendelea hapa. Anasema kama unavyoona hapa, michafuko hii ndani ya kanisa, wakati inapokuwa ikiendelea, kila mmoja anaruka, kila mmoja ananena maneno yake, kila mmoja anafanya mambo yake, inaonyesha kuchanganyikiwa. Wakati mmoja nikiwa pale Mombasa, kuna kanisa moja pale Tononoka, na nilikuwa nimekaa nje na nikaona pasta anafanya kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Amekuja na firimbi ndani ya kanisa, Firimbi ya kuchezeshea mpira uwanjani amekuja nayo ndani ya kanisa, alafu wakakomana na washiriki ni watiifu. Wapendwa, hawa washiriki ni watiifu, na ndiyo maana hata hapo Baricho labda pasta waambie msiende pale kwa mkutano, wanatii, hawatakuja. Lakini nataka nikwambie, inakupasa utii katika kweli. Haleluya! Usitii kila kitu ambacho naambiwa bila kutathmini ya kwamba ni cha kweli. Sasa pasta amekuja na filimbi, alafu anawaambia washiriki ya kwamba nitapiga filimbi, na nikipiga filimbi kila mmoja amwite Yesu. Wapendwa, na si kumuita Yesu kwa kuomba. Unamuita Yesu ni kama mtu ameenda kutafuta kuni, sasa hajarudi. Na pasta akapiga filimbi na watu wote ndani ya kanisa wakaanza Yesu. Nikashindwa, huyu Yesu anayeitwa anaitwa vipi? Watu wamepotoshwa, na ndiyo maana maandiko yanatuweka wazi, kama vile TB Joshua alivyokuwa anaenda Korea,
Just as the woman with the issue of blood said, if I can just touch the hem of his garment, I know I'll be well.
watu ambavyo wanamfuata kwa karibu na kumsongania, kama nyakati za Yesu alipokuwa hapa kama mwanadamu.
As it was, so it is. They climbed the tree just like Zacchaeus, who climbed the sycamore tree in faith, believing that he would see Jesus.
Kuna Zakayo wa Korea yuko pale,
But our hands is work today.
na haya hufanyika kwa majina ya wale watu ambao wanaonekana kuwa ni wachungaji wakubwa. TB Joshua akahubiri pale Korea, alafu akaanza kuponya. Nataka uone tofauti iliyoko, maana huku kwetu Afrika mtu akiguswa anaanguka mara moja, panga la chini. Angalia hawa roho wanaoingizwa, wanajua hata wazungu hawaangukagi kama Waafrika. Angalia vile wazungu wanavyoanguka, wanaanguka kimpango, unaona, pole pole, taratibu. Angalia huyo anaweka magoti chini kwanza, anaanguka kizungu huyu, alafu akiweka magoti chini anaweka mikono chini, alafu sasa yuko tayari kuanguka. Unaona, hivyo ndivyo wazungu wanavyoanguka, si kama Waafrika. Haya ni mambo ya kusikitisha na wapendwa, kwa sababu watu wameyakubali, yanatendwa kwao. Mmoja wa manabii wa uongo hapa Kenya anaitwa Prophet Warren, anaitwa the mightiest prophet.
Praise the Lord. On the 26th of November, the year 2006,
Akatabiri kwamba Yesu angerudi mwaka wa 2006 tarehe 26 ya Novemba, na katika utabiri wake huo ikakosa kutimia, maana tuko hapa mpaka leo.
the Lord our God, our Father, the one and only He that knows when the rapture, the wedding of the Lamb of God, the wedding of Christ the Messiah will take place. On that day, what the viewers, what the Lord does is he has a conversation with me
Sasa nataka usikilize kwa makini. Anasema kwamba Mungu alizungumza naye katika maono yale aliyokuwa nayo, na nataka usikie anachokisema hapo mbele. Baada ya kuwa sasa amezungumza na Mungu, Mungu anamwambia kutakuwa na unyakuzi wa siri, secret rapture. Alafu sasa baada ya kuwa watu wamenyakuliwa kwa siri, nini kitafanyika? Sikiliza
on the 26th of November. On that day, he comes to speak with me again about the same rapture of the church. And what does he say? Immediately, that's a fulfillment of the Bible as the true living word of the living God. Because tombs will be open. People will be running to the police stations to report their loved ones who are missing.
sasa, sikiliza hapa. Anasema ya kwamba makaburi yatafunguka na wafu watafuka, watakwenda, lakini watu wao watakimbia kwa police station kwenda kuripoti watu wao ambao wamepotea. Nataka kujiuliza, polisi hawaendi mbinguni, wanangoja ripoti ya watu walioenda mbinguni? Kazi yao polisi ni kungojea watu ambao wameenda mbinguni waje kuripotiwa, waulize watu walipotea wakaenda wapi. Ina maana polisi hawataenda mbinguni?
Because tombs will be open and people run to police stations, to reporting centers that will be set up to register the names of their loved ones that are missing with their descriptions. Newspapers will be full of missing people.
Yaani sasa magazeti yatakuwa yamejaa majina ya watu waliopotea. Hapa Baricho watu wamepotea, watu wanakimbia kwa police station, sijui iko wapi hapa. Kule Marafa watu wamepotea, kule Nairobi watu wamepotea. Kwa hivyo kila mmoja mbio kwa polisi. Alafu sikiliza anavyosema, anasema alafu kuna mtu atawaambia kwamba ni rapture imefanyika, na ni nani atakayetangaza kwamba unyakuzi umetendeka? Huu ndio uongo unaofundishwa wapendwa.
And then finally, someone will be able to reveal to them probably news That what has happened was prophesied in the Bible. It is called the rapture of the church.
Ya kwamba sasa kuna watu watakaofunulia kwamba hao watu mnawatafuta wameshapotea, na ni kina nani watakaotangaza? Wanahabari. Kwa hivyo polisi na wanahabari, inaonekana kulingana na huyu bwana, hawaendi mbinguni, wanangoja kuripoti habari za watu waliopotea na wale wengine wapokee ripoti za watu waliopotea. Haya ni mafundisho ya upotofu ambayo watu wamefundishwa na wameyasadiki. Ndiyo maana kila mahali akienda, maana watu wanamwamini, barabara zinaoshwa kwa Omo, maana Prophet Owuor anapita hapo. Hii inafanyika sana kule Nakuru, maana ndiko makao yake makuu yalipo. Watu wamenunua Ariel kwa supermarket, wanaosha barabara ya lami na Ariel, vitu ambavyo ni vya kusikitisha wapendwa. Sasa tusipowaonya watu mapema, wanaenda kuingia ndani ya makanisa aina hii na wanapotoshwa kwa mambo ambayo si ya kweli. Tazama watu wanavyosafisha barabara, na mahali anaposhuka watu wanalala chini, wanasema ya kwamba pamekanyagwa na nabii mtakatifu, kwa sababu ya kuwa Mungu amenena naye. Wacha niwaambie, shetani anafanya kazi kubwa katika hii dunia ya kuwapotosha watu na kuwafanya wasipende ukweli wake Mwenyezi Mungu. Sikiza Biblia inavyosema. Lakini yani kama wameingia watu wajinga, wakiona wote wamenena kwa lugha watasema wana wazimu. Lakini kama wakiingia, kama wote wakihutubu, yani wakinena maneno ya kueleweka, wakifasiri, wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Haleluya! Kama mambo yatawekwa wazi na kila mmoja aweze kuyaelewa, hakuna atakayetatizika. Lakini leo wachungaji wengi wanaotumia nguvu za shetani wanajificha nyuma ya vazi la Yesu, wakisema ya kwamba wanatenda miujiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie jioni ya leo ya kwamba wengi wao wanatumia ujanja. Sasa maombi yale wanayoomba yanakwenda wapi? Sikia hapa, kama umewahi kuomba kwa lugha, ni wapi maombi yako yanapokwenda? Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 14:6 mpaka 9, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena nanyi kwa lugha, yani sasa nimekuja na nanena kwa lugha, nitawafaidia nini? Yani nikiongea kwa lugha itawasaidia kitu gani? Isipokuwa nanena nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho. Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi au ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unapigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Ni swali Paulo anauliza. Yaani filimbi ipigwe na kinubi kipigwe, vyote vitoe sauti sawa. Anauliza itatambulikanaje? Sasa sikia, kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Hakuna. Nataka nikuulize, umevamiwa nyumbani kwako, watu wanakucharaza makofi sawasawa, alafu unacheka, ni nani atakuja kusaidia? Wewe unapigwa unaumia, lakini unacheka, kuna mtu atakuja kusaidia? In fact, majirani wanasema leo kwa fulani kunafurahiwa sana, kumbe ni makofi unakula. Kwa hiyo kila kitu kina maana yake, na ndiyo Paulo anasema baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Sasa sikia hapa, anasema vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mutakuwa mukinena hewani tu. Yale maombi yanaishia hapa kwa hewa, hakuna mahali yanaenda. Maandiko yanasema ukiwa unaongea maneno yasiyoeleweka, jizi jizi rika tanamayando rika kakakakaka antanana, hiyo mpendwa ni hapa hewani, haifikangi kwa Mungu. Na kama uko ndani ya nyumba hata mabati haipiti. Ni vyema watu waweze kuelewa kwamba Mungu anataka vitu vinavyoeleweka na vilivyo wazi. Sasa angalia hapa, ni watu wangapi ndani ya kanisa wanafaa kunena kwa lugha? Tunapokuwa ndani ya kanisa, iwe la Kipentekoste, iwe la Kievangelical, iwe kanisa la charismatic whatever, wanapokuwa ndani ya kanisa ni watu wangapi wanafaa kunena kwa lugha?
Biblia inasema aya 26 mpaka 33, sura ni ya 14 wa Korinto wa kwanza. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Yaani kila mmoja ana uwezo wa kutoa zaburi, ana uwezo wa kufunua, ana uwezo wa kunena kwa lugha, ana uwezo wa kutafsiri. Anasema mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Sasa sikia Paulo anavyosema hapa mbele, maneno yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Wangapi wanene kwa lugha? Anasema kama mtu akinena kwa lugha ndani ya kanisa, wanene wawili au watatu na si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Haleluya! Maandiko yanasema wanene wawili au watatu. Kwa nini? Labda kaja mzungu hapa anataka kuhubiri, na mzungu yule anataka kuhubiri haelewi Kiswahili, lakini hapa kuna mtu anayefahamu Kiingereza anaweza kutafsiri kwa Kiswahili. Wanasimama wote kwa jukwaa, akisema praise the Lord, huyu anasema Bwana asifiwe, Jesus is coming, Yesu anarudi, he is coming with the glory, anakuja na utukufu. Inatafsiriwa hivyo, lakini huenda ikawa labda kuna Mgiriama hapa asiyefahamu hata Kiswahili. Sasa wanakuwa watatu, huyu akisema praise the Lord, huyu anasema Bwana asifiwe, yule anasema Yesu na alikwe, ili kwamba na yule asiyefahamu Kiingereza na Kiswahili apate kuelewa. Na ndiyo maana inasema ya kwamba wanene wawili ama watatu na si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Sasa sikia hapo mbele, Paulo anasema lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, yaani yule translator, interpreter, kama hayupo, fanya nini? Na nyamaze katika kanisa. Wewe na lugha zako nyamaza, usianze kuongea lugha ambazo hazieleweki. Kwa hivyo ni vyema mtu kama ananena kwa lugha aanze kuelewa Biblia imeagiza anene kwa njia gani. Anasema na nyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Kama amekuja mzungu hapa haelewi Kigiriama, haelewi Kiswahili, na wale watu wanaohubiriwa wanaelewa Kigiriama, wanapohubiriwa Kigiriama, yeye na anyamaze na kizungu chake. Kama hakuna mtu wa kufasiri, anyamaze, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Alafu sikia, na manabii nao wafanyeje? Na manabii wanene wawili au watatu, na mwingine na wengine wapambanue. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Sasa inakuwaje? Anasema Paulo ya kwamba na roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Katika makanisa ya watakatifu mambo yanafanywa kwa mpangilio. Siku moja nilienda kanisa baada ya kuwa nimetoka, niliingia kwanza kanisa la Kipentekoste, nikatoka pale nikaenda kwa imani nyingine, nikatoka hapo nikazama duniani, nikatoka pale nikaingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa siku moja nikatembelea kanisa moja ya kunena kwa roho nikiwa na shemegi yangu, na tulipofika pale pastor kahubiri, inaitwa Jesus Christ the Fountain of Life. Tulipofika pale, pastor alikuwa ametoka Uganda, akahubiri akahubiri, na alipomaliza akasema wale wanaotaka kupokea waje hapa mbele. Nikamwambia yule mwenzangu, twende tukapokee leo, kama hii roho inapokelewa vipi? Sasa tukaenda, tulipofika pale, maana ilikuwa ni kanisa tu dogo, mbele yangu kulikuwa na wasichana wawili na mimi nikawa watatu, alafu nyuma yangu ukawa na watu wengine. Na yule pastor akaja akagusa msichana wa kwanza kwenye kipaji cha uso, akampeleka akaanguka chini, kaona anaanza kuongea kwa lugha na kupiga kelele. Nikaona leo hapa kuna kivumbi, wacha nijipange. Akashikwa wa pili, akaenda chini, watatu nilikuwa ni mimi, na tumeambiwa muinue mikono yenu juu. Nikainua mikono juu, na alipofika kwangu nikamwangalia moja kwa moja kwa macho yake, akanishika kipaji cha uso, akanifinya sana, akazungusha kichwa pande na roho alipita juu, alikataa kuingia hapa, akarudisha pande hii ingine, akajaribu haiko, akaniambia wewe simama hapa kando nisaidie kuomba. Wacha niwaambie ndugu zangu, watu wanadanganywa, lakini nataka nikwambia kwamba hawa watu wanaweza kutumia nguvu za pepo na wakakuangusha. Kama una mashaka na imani yako usiende.
Maana wana uwezo. Biblia inasema ya kwamba na manabii wa uongo wanaweza kufanya ishara na maajabu. Angalia hapa, watu wanasema ya kwamba mitume walinena kwa lugha siku ya Pentekoste, kwa hiyo nao wananena kwa lugha. Swali ni je, mitume walinena kwa lugha gani? Kama mitume walinena kwa lugha, waliongea kwa lugha gani? Maana leo tunaona anasema riboboshika na riboboshika. Wakati mmoja nikasikia kanisa lingine Bwana anaongea kwa lugha mpaka nikafikiri anafundisha watoto kwa chekechea. Alianza hora baba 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 hari baba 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 mpaka mwisho akalia baba baba bibi babu baba. Nikasema sasa imekuwa nursery school hii. Sikia niwaambie wapendwa, watu wamedanganywa sana. Haya maneno unapochunguza, unajua mara nyingi unapokuwa mahali ambapo hujayaona haya, unaweza dhani ya kwamba ni hadithi watu wanaongea, lakini pita kwenye miji mikubwa, nenda Mombasa, nenda Malindi, uone watu wanavyofanywa na wale watu wanaojiita wachungaji wakubwa. Inasikitisha wapendwa, hawa mitume walionena kwa lugha, na ni kweli mitume walinena kwa lugha, mpaka wale watu waliokuwa pale wakasema hawa wamelewa, hawa wamekunywa pombe. Je, walisema riba baba ama walisema nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 11. Sikia mitume watuambie waliongea lugha gani. Biblia inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Hawa mitume walikuwa wote mahali pamoja. Na ni nini kilichofanyika siku ya Pentekoste? Biblia inasema ya kwamba kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu alikuwa anawashukia mitume ndani ya kile chumba walichokuwa wameketi, na walipojawa na Roho Mtakatifu ikawaje? Biblia inasema ya kwamba baada ya kuwa sasa wameshukiwa, anasema kukawatokea ndimi, kukawatokea ndimi. Na ndiyo maana leo watu wanasema kwamba wananena kwa ndimi. Sikiza, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Nataka uelewe jambo hivi. Kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba na shetani atakuwa na uwezo wa kufanya moto ushuke kutoka mbinguni. Moto una maana nyingi katika Biblia. Moto unawakilisha Mungu, moto unawakilisha neno la Mungu, na moto unawakilisha Roho Mtakatifu. Hapa anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Kwa hivyo Roho akashuka kwa mfano wa ndimi za moto. Kwa hiyo anaposema kutashuka, shetani atafanya moto shuke kutoka mbinguni, ataleta the false spirit, na watu wataongea kwa ndimi ambazo si za kweli, na ndicho kinachofanyika sasa. Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakafanya nini? Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sikia, wakasema kwa lugha nyingine, si kwa lugha wasizozielewa. Wakasema kwa lugha nyingine. Sasa ni kina nani waliokuwa pale ili wasikie hizo lugha? Biblia inasema ya kwamba na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Biblia inasema watu wa kila taifa chini ya mbingu. Sikiliza hapa, anasema basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Kwa sababu gani? Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Hapa hakuhitaji mtu wa kutafsiri. Kila mmoja aliyekuwa pale wa kutoka kila taifa chini ya mbingu aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kama Mgiriama unasikia Kigiriama, kama Mchonyi kama mimi unasikia Kichonyi, kama we ni Mkauma unasikia Kikauma. Hata kama unaelewa Kigiriama na we ni Mchonyi, hautasikia Kigiriama, utasikia wanaongea Kichonyi. Kama wewe ni Mwingereza unasikia wanaongea Kiingereza. Kama wewe ni Mtaliano unasikia wanaongea Kitaliano. Hata kama ulisoma na ukaelewa Kiingereza na wewe ni Mgiriama, hungesikia Kiingereza, ungesikia lugha yako. Sikia hapa, anasema ya kwamba wakisema kwa lugha yake mwenyewe, wakashangaa wote, wakastaajabu na wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Hawa kina Yohana na kina Tomaso na kina Filipo na kina Yakobo si wa Galilaya?
Imekuwaje basi sisi sasa, sikiliza vizuri hapa, anaandika Daktari Luka akisema, imekuwaje basi sisi kuwasikia kila mtu kwa lugha tuliyozaliwa nayo, precisely mother tongue. Hapa si maswali ya kwamba nimesoma naelewa lugha. Ulisikia kwa lugha uliyozaliwa nayo, yani lugha ya mama. Waparthi na Waamedi, Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya, na wageni watoka karibu na Krene, na wageni watoka Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lugha ambazo mitume walizungumza, kila mmoja aliyekuwa pale alielewa. Wewe unapowaambia watu rikata na mayando, yani hiyo maana yake ni kusemaje? Watu wamepotoshwa katika ulimwengu huu na wakasadiki vitu ambavyo havipo. Sasa angalia huyu bwana, sijui kama clip itacheza, maana inakuanga na shida wakati mwingi, lakini wacha nitafute pale ilipo ili kwamba uweze kusikia huyu mwanaume yale maneno ambayo anayasema hapa. Kuna watu ambao huwa hawapendi kulisikia neno la Bwana, lakini kwa sababu ya wema wake Mwenyezi Mungu, nina imani ya kwamba atayafunua mambo haya na yatakuwa wazi kwa kila mmoja ili kwamba apate kuyaelewa. Huyu bwana anaitwa Pastor Nduati, na Pastor Nduati amefanya mambo, amesema mambo ya ajabu, mambo ambayo ni ya kunishangaza. Tangu tulipoanza kufundisha hapa, umegundua ya kwamba kila statement ambayo tunaisema tunaithibitisha na andiko. Sasa nataka usikie mwanaume huyu anapoongea ili uweze kufahamu kama atasoma maandiko mangapi ya Mungu.
Maana Mungu hapo hapo. Kama unajua uko kwa nyumba na huna kazi ya kufanya, umekuwa ukiomba Mungu, maana Mungu atakubariki hapo hapo.
Sikiliza.
Kama unajua uko kwa nyumba na huna kazi ya kufanya, umekuwa ukiomba Mungu sana akupatie kazi, kukaa kwa nyumba, ninakuchallenge, chukua hiyo namba unaiona hapo katika runinga na utoe kile utatoa. Simama na hiyo program, iwe ni 300, iwe ni 400, iwe ni 500, na kuombea upokee kazi hapo hapo, iwe ni kazi yoyote. Lakini Mungu hatakupatia kazi yoyote, Mungu atakupatia kazi nzuri. Unajua Mungu hapeanagi chochote, Mungu si wa chochote, Mungu ni wa kazi nzuri. Kwa hivyo utapokea kazi watu washangae hapo hapo. Umejaribu kila mahali, umejaribu hapa na hapa, umejaribu huku na huku, na bado kimeumana. Saa hii nikiwa hapa, jaribu Mungu, utapokea kazi hapo hapo.
Hawa ni wale watu wa kuambia watu wapande mbegu.
Ukiangalia hapa katika, kuna mtu alitoa 700 ako job.
Sasa sikiliza kama atasoma andiko.
Usiseme hakuna kazi ya Mungu iko. Kuna mtu alitoa 800 ako job. Kuna mwingine alitoa shilingi 300 only akapromotiwa. Na wewe nakuchallenge ukiwa hapo, chukua hiyo namba unaona hapo katika runinga, namba yoyote toa, na ikiingia tu hapo, ukiona imejiandika imeingia, pokea hapo hapo in the name of Jesus. Kuna mwingine ananiambia, pastor, nimechoka na hii maisha. Pastor, nimechoka na hii maisha. Let me tell you, Mungu ndio mwenye maisha. Chukua hiyo namba iko hapo katika runinga, uniambie uko wapi na unaishi wapi. Kisha sindikisha hiyo maneno na mbegu yako. Sindikisha hiyo maneno na mia yako 4, mia yako 3, mia yako 5, hata 1000 ukitaka, hata zaidi. Mahali umeketi, nasema nikiwa hapa, mahali umeketi ubadilishiwe hiyo maisha. Mahali umeketi saa hii ubadilishiwe hiyo maisha. Kwa hivyo chukua hiyo namba unaona hapo katika runinga, simama na hiyo program saa hii, iwe ni 400, iwe ni 300, iwe ni 500, iwe ni 700, na ikiingia tu hapo hapo, ikiingia hapo hapo, pokea instant miracle. Nirudie, ikiingia tu hapo hapo, pokea instant miracle. Uko hapo unaniambia, pastor, niombee sana kwa sababu sishikangi pesa, inakaa kwa mikono. Sishiki pesa. Na kuchallenge, chukua hiyo namba unaona hapo katika runinga, simama na hiyo program. Na kutoka siku ya leo pesa zako itakuwa inashika mikono. Uko hapo unaniambia, pastor, niombee sana, niombee sana. Nataka, kuna kitu mimi natafuta na lazima nipate. Unaniambia kuna kitu natafuta na lazima upate. Mimi nataka pia upate hiyo kitu natafuta. Unajua ulikipenda na ni pesa imekukosea. Hebu chukua hiyo pesa sasa na Mungu akubariki na hiyo kitu. Chukua hiyo namba unaona hapo katika runinga, niambie unaitwa nani, unaishi wapi. Kisha Simama na hiyo program. Simama na hiyo program. Ukiipigia watu simu, wale wamenitumia, wametuma SMS yao hapa na wale wametuma M-Pesa zao, wamepokea sana. Hata nataka nikwambie, simama na hiyo program na upokee hapo hapo. Can I repeat? Simama na hiyo program na upokee hapo hapo. Hakuna kuongojea. Ni mtoto mgonjwa apone. Ni kazi unahitaji ipokee. Simama na hiyo program na kile uko nacho. Unaniambia pastor, hii maisha imenichosha. I'm tired of this life. Pastor, niombee nitoke kwa hii maisha. Na kuchallenge, simama na hiyo program.
Simama na program ndiyo andiko lake kuu.
Unaniambia pastor, kuna mzee amenisumbua, huyu mzee amenisumbua sana. Simama na hiyo program.
Simama na hiyo program.
Unaniambia pastor, kuna mtoto amenikula kichwa. Pastor, kuna mtoto wangu ananikula kichwa. Pastor, kuna mtoto wangu ananisumbua sana. Can I tell you something? Nikwambie kitu, simama na hiyo program.
Simama na hiyo program.
Pastor, niombee, mimi ni mzazi, niko na watoto kwa shule, sijui watasoma na nini, mapato yangu ni madogo, sijui watasoma na nini. Na kuchallenge, simama na hiyo program. Kwa hapo unaniambia pastor, niombee sana, sina mbele wala nyuma, mambo yangu imeharibika. Na kuambia haitaharibika tena. Simama na hiyo program. Unaniambia pastor, kuna mtu nataka anioe, lazima anioe. Namuomba sana Mungu anisaidie niolewe na huyo mtu. Simama na hiyo program. Unaniambia pastor, niombee sana, niombee sana, kuna gari nataka kununua. Simama na hiyo program. Pastor, niombee sana, kuna plot, kuna shamba, kuna nyumba nataka kununua. Simama na hiyo program. Pastor, niombee sana, naingiliwa kazini, naingiliwa ofisini, kuna watu wanataka kuniona, kuna watu wananipiga kazini. Simama na hiyo program. Na kile uko nacho, iwe ni 300, iwe ni 400, iwe ni 500, iwe ni 1000, simama na hiyo program na utapokea hapo hapo. Ukisoma zile message nimeandikiwa hapa ni nyingi, kutoka Coast Province, kutoka Western Province, kutoka
Hivyo ndivyo hali inavyokuwa, na wachungaji wengi wa siku ya leo wamekuwa ni watu wa kutafuta pesa, na ukumbuke ya kwamba yuko kwa National Television Channel KBC na anawadanganya watu akiwaambia simama na hiyo program. Wapendwa, hii ni hali ya kusikitisha na kuhuzunisha, kwa sababu ya kuwa laiti watu wangeelewa, watu wangefahamu mambo haya jinsi yalivyo, wangejiepusha nayo. Lakini kwa sababu ya kuwa hawajui na wanadhani ya kwamba kila kitu ni sawa, wanafikiria hakuna tatizo na wanaweza kuendelea na maisha yao kama kawaida. Hapa kuna mwingine ambaye anaitwa Bishop Wahome. Bishop Wahome, kanisa lake linaitwa Helicopter Ministries. Kuna mambo mengine ni ya kusikitisha mno, ni ya kuhuzunisha sana, kwa sababu ya kuwa watu wanadhani ya kwamba hawa watu ni wa kweli na wanaongea vitu vilivyo sawa. Lakini sikiliza huyu anaposema ya kwamba anaombea watu. Where is Mr. Helicopter Ministries? Yuko hapa, sikiza wakati anapoongea pale na kuambia watu mambo fulani.
Alipokuwa anaomba aliona pembe. Pembe hizi zinatumika na wachawi. Wachawi wanaweka madawa bare, wanaleta kwa biashara ya mtu. Na siku ya leo maisha yako inainuka na rudi chini. Unashika pesa nyingi, lakini hasiwezi kukusaidia kwa kuwa kuna wachawi wamefanya madawa mahali. Nitumie mbegu yako dhirio namba kwa TV yako, na tuombe. Elekeza mikono yako kwa TV yako.
Hivyo ndio watu wanaambiwa. Sasa sikiza anavyoomba,
Baba, na ni katika jina la Yesu ninakabidhi mtume kwa mako falme. Ananitazama akiwa kona yote, ananitazama akiwa huyo, ananitazama akiwa jela, huyo ananitazama akiwa hospitalini. Na mkabidhi mikono mwako falme, na kemea roho ya kifo, na kemea uchawi, na kemea majini, natangaza kufaulu na uponyaji juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu.
sikia akimaliza.
Na mwana kwa mimi. Wakati nilikuwa naomba, nimeona mtu ako na shida ya kufura miguu na kifinya unaonaga inarudi ndani, na inaonyesha na Roho wa Mungu kuna dawa uliwekewa.
Amemuonaje?
Maanake ninaona mahali naishi, naona nyumba tatu, na inaona kulikuwa na mti ya mwavuli, alafu baadaye hamjui ikalienda wapi, na inaona ni dawa uliwekewa. Nitumie mbegu yako dhulio namba, naona kwa skrini yako. Nataka nione jina lako na namba yako ya simu, baadaye nitakupigia. Na wakati nilikuwa ninaomba, nimeona Josephine, na Josephine inaonekana uko na shida, kuna sikio yako ya upande huu unasikia kitu na guruma ndani. Na inaonekana ni mtu alikuwekea hiyo kitu.
Hebu fikiria hii Kenya ina Josephine wangapi? Wakati anaposema ya kwamba ameona Josephine, ameona Josephine wangapi? Kwa sababu Kenya ni kama uje hapa Baricho alafu useme nimeona Kadzo. Ina Kadzo wangapi hii?
Na kwa sababu ya upotofu huu na uongo huu ambao wanaofundisha, wamewadanganya watu wengi na kuwafanya wasadiki yale wanayosema kwamba ni ya kweli. Wapendwa, tunafaa kuamka sasa na kujua ya kwamba Yesu Kristo karibuni anarudi. Na kama Yesu Kristo karibuni anarudi, inatupasa tuweze kuelewa ni nini ambacho wewe na mimi tunapaswa kufanya ili kwamba tuweze kujiepusha na uongo huu wa Ibilisi ambao ameuleta. Maana ameuleta kupitia kwa watu ambao wanajiita wachungaji, watu ambao wanaheshimiwa kama wanaoweza kuelekeza wengine katika njia za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mshangao wa wengi wanajipata wakiwa katika shida na uongo ambao shetani ameweza kuleta kupitia kwa watu wanaojiita wachungaji. Hapa kuna mwingine anaitwa Prophet Manyuru wa Aviation.
Katika Mungu tunasema ni asante kwa kufunika nchi ya Kenya na damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu kila mahali, kila
Huyo watu wanapeleka pesa kanisani kwake, na wanapopeleka pesa pale kanisani kwake zinamwagwa pale kwenye madhabahu na anazikanyaga. Alafu anawaambia ninakanyaga nyoka, ninakanyaga nge, ninakanyaga. Tangu lini pesa ikawa nyoka na nge? Baada ya hapo hiyo pesa anachukua anaweka kwa akaunti yake. Wewe unarudi nyumbani ukiwa na imani ya kwamba ile pesa imekanyagwa nyoka, utapata ingine. Utabaki kuwa maskini. Imewapasa watu wafungue macho.
mtu aseme amen, mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi. Mungu tunasema ni asante kwa hizi pesa. Nyosha tu mikono.
Pesa ndio hizo unaziona hapo chini ya madhabahu, noti za 1500.
Mungu wa majeshi, hizi pesa kwenye madhabahu tunachoma kila madhabahu ya Lucifer, ya Ibilisi, ya Shetani, ya waganga na wachawi. Mungu ulisema umetupa mamlaka kukanyaga nge, nyoka na kila nguvu za giza, na hakuna kitu kitakachotudhuru kwa vyovyote vile. Mungu, naachilia fire, naachilia fire kwa hizi pesa, maisha ya watu ikabadilike, maisha ya watu ikabadilike kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa anakanyaga pesa.
Natuma fire, chomeka, chomeka, chomeka.
Sasa nikuulize, pesa inachomekaje kwa kuikanyaga? Biblia inasema katika kitabu cha Luka 8:11 ya kwamba, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Wakati pastor nakwambia toa pesa upande mbegu, mwambie Biblia inasema ya kwamba mbegu ni neno la Mwenyezi Mungu. Mbegu haiwezi kuwa pesa ambayo inatolewa na Mkristo. Mbegu ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu waache kuwadanganya wengine na kuwafanya kuwa kwamba ni watu ambao hawataelewa nini kinachoendelea. Angalia kitabu cha Ufunuo 16 aya 13 na 14, anavyotuambia Yohana hapa ya kwamba nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Aliona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama. Rudi hewani tena kwa uwezo wa mbingu. Haleluya. Tunaendelea wapendwa. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kama tunavyosoma ya kwamba kisha nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Joka ni shetani, na katika kinywa cha yule mnyama, mnyama ni ufalme, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani. Yaani kuna roho za mashetani zinazotenda kazi katika ulimwengu huu, zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo shetani ametuma roho zake zitende kazi katika ulimwengu huu, na ndiyo maana unaona kama jana tulivyoona watu wanasemekana wanaponywa, wanamwaga damu ndani ya kanisa, ni kafara zinatolewa. Unaona ya kwamba watu wanatendewa mambo ambayo si ya kawaida, wakidhani ya kwamba wanasaidiwa, kumbe wanazidishiwa matatizo. Sasa mpendwa, nataka uweze kuwa makini ili kwamba mtu awaye yote asikudanganye, maana katika dunia tunayokaa roho za mashetani zinatenda kazi kubwa, na zinatenda kazi hata kwa wafalme wote wa ulimwengu, na kwa sababu wamezikubali, maana wao hawana Ukristo wa kweli, inatupasa sisi tunaoelewa maandiko tuweze kuwaonya watu wa Mungu. Angalia hapa,
Mimi nimemlipa Saina mtumishi wangu, nimemlipa
Huyu ni Dr. Victor Kanyari. Hakufika hata form 4 lakini anaitwa Dr. Prophet Victor Kanyari. Na huyu ni mmoja wa malaika zake anayeongea hapa. Nataka ni replay clip hii ili kwamba uweze kusikia huyu mwanamke anajaribu kusema nini. Uniambie, sijui kama ni Kiingereza ama ni lugha ya wapi.
Mimi nimemrivasaina mtumishi wangu, nimemrivakiuta na kumuinua. Raita, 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 kazi yenyu ni kutii sauti yake nabii. Liberation, cuta and fashion.
Nimemrivasaina na kumrivakiuta mtumishi wangu. Ni kusemaje hii? Raita, raita, raita. Kazi yenu ni kutii sauti ya nabii. Inspiration, cuta, navigation. Hiyo ni Kiingereza ama ni lugha gani? Katika ile lugha ambayo nilisoma ya Kiingereza sijapata neno linaloitwa rivacuta na rivasaina. Maybe ni majina ya mito, I don't know. Lakini watu wanadanganywa na Kanyari, na ndio uelewe kama jana nilivyokuambia, watu wanakuwa trained, wanafundishwa jinsi ya kuongea ili ikiwekwa hewani udhani ya kuwa ni kweli muujiza ulifanyika. Sasa angalia, wache ule wa jana Michael Njoroge aliyechukua kahaba kalala naye, kisha akaenda kanisani akamwambia pindua mdomo useme nimekuombea ukapona. Angalia hapa Kanyari anavyowakochi watu wake waende kusema mbele ya mimbari wakati washiriki wanapokuja kanisani.
About coaching people, I don't coach people. But watu wamebarikiwa wengi. Sisemi kila mtu anapokea muujiza katika kanisa hii, but so many people, they get miracle. When they get miracle, they come and give testimony.
Kwanza utasema
Sasa anasema hawafundishi watu jinsi ya kuongea na kutoa ushuhuda. Angalia anachokifanya sasa hapa,
unaonekanaka sana hiyo kwenyu,
anamfundisha hapa.
Bradangu na sistangu tu.
wanaonaga fanya hivi, unaongea mambo ya
Nilikuona kwa TV, nikatuma SMS ya shida yangu, ukaniambia nikuje Tuesday ama niseme Wednesday.
Hiyo bado ni training, hajaanza.
Ukaniambia Wednesday, nikakuja, ukanitabiria.
utasema hata nimehudhuria ibada zote ya Tuesday na ya Wednesday, sijawahi ona ibada kama hizo, ibada ambazo watu wanaitwa majina na wanatabiriwa mambo yao. Mimi nilikuwa na shida gani? Sikuwa na kazi. Pia hata kazi ni ya muhimu. Sikuwa na kazi zaidi ya miaka 6, nimeishi kufanya kazi ya nyumba. Ni sawa tu, unaona kama unaonekana kwenye unielewa.
Sasa anaenda hewani.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Patience. Mi niliona mtumishi wa Mungu kwa TV akasema mwenye ako na shida atume SMS ya shida yake.
Alimuona ama wako wote?
Mi nilikuwa nimekaa miaka 6 bila kazi.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Samuel. Mimi nilikuwa nimefungwa na maroho ya pombe.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe kanisa tena. Kwa majina ninaitwa Ronald Ouko, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilikutana
Endelea, wacha kuniangalia, wacha kuzubaa.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Na utakuwa unaniangalia hivi mbele ya watu. Nikikwambia punch, si lazima uniangalie, unaendelea.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe tena. Kwa majina ninaitwa Ronald Ouko. Niliona mtumishi kwa TV wakati nilikuwa nikitazama kipindi ambacho ilikuwa ikiendelea. Wakati huo nilikuwa nimeshikwa na ugonjwa ya kiuzazi. Wenye wananisikiza kwa siku ya leo, ninawaambia inasemekana Rose Muhando aliimba kwamba uoga wako ndio maskini wako, ndio maskini wako.
Mwando. Rose Muhando sasa unampromote na hajalipia hii promotion.
Unaona ile biashara vile inafanywa. Hivi ndivyo mambo yanavyofanywa. Kitambo iwekwe hewani kwa TV, wewe ukiangalia ile siku ya Jumapili unasema kweli Kanyari anaponya watu, kweli. Sio kweli. Na ndiyo maana tunasisitiza maneno haya, ni vyema mkayajue, maana huenda ukaanguka katika mikono ya watu hawa. Angalia hapa, hii sasa ana record, alafu aiweke kwa redio hewani watu wasikilize.
Enea ya kwamba yuko na kasoro, yuko na
Angalia wanavyofanya, akiwa pale kwa kompyuta ina record anavyohojiana na yule mtu wake.
shida ya kupata mtoto, na wakati aliniandikia SMS nikaongea na wewe kupitia simu yake ya mkono. Hebu sikia mawasiliano yangu mimi na yeye, na ubarikiwe na Bwana. Wacha tuone tukitafuta.
Sasa wanawasiliana, wewe unasikia kwa redio nafikiri kwamba anampigia simu.
Mtoto, Kwambia Mungu analia hapa na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sio nakwambia tu unaelewa? Unaelewa? Mwenye mchangamke, sio mjinga. Huyu anaongea na simu si wewe. Halo.
Choo.
Jina yangu naitwa Rachel.
Na Roho wa Mungu, unajua unaongea na nani saa hizi kwa simu?
Unaona?
Hapana, sijui saa hii.
Roho wa Mungu
Surely hajui.
Ndani ya chumba kimoja na kujifanya kuombea wenye shida. Mbegu za kupokea miujiza zinapokewa na binadamu wenye kiu cha pesa na wanaojifanya kuombea waumini wenye kiu cha kutaka kupokea miujiza. Hakika mwanakondoo si nyama pekee, hata ngozi ina manufaa.
Unajua, nimesikia sauti Mungu ameniambia wale wanatuma 310 saa hizi majina yao itabadilika. Bwana atawainua, Bwana atawabariki. Bwana, watu wanasema ya kwamba mapasta ni wezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama nikuiba, si wacha nikuibie leo. Watu wanasema ya kwamba mapasta ni wezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama nikuiba, si wacha nikuibie leo. Utume tu hiyo 310 alafu niombe na wewe na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Kuwa na wakati mwema. Bye bye.
Amekubali kwamba ni mwizi. Anasema ya kwamba yeye ni mwizi na aachwe aibe mara moja. Mtu anayeiba anaweza kuwa pasta? Haya ndiyo mambo ambayo watu wanafanyiwa wakidhani kwamba wanatendewa miujiza. Ona hapa, na hii ndiyo iliyonihuzunisha kwa sababu ameleta mama ndani ya kanisa na mama amekuja aombewe.
Wa Biblia kinyume na
Wamama wanakuwa waaminifu, anakwenda anamwambia, mimi yule nilikupigia simu nikikwambia matiti yangu yana shida, sasa nimekuja uniombee. Angalia Pastor Kanyari anapoombea mama ambaye amekuja na shida.
andiko lenyewe.
Ni mimi nilikuwa nakuambia ile message.
Wewe usiende ukiwa hujatoa sadaka, simama hivyo unasimama.
Niko na shida ya matiti ile nilikuambia kwa message. Ilianza 2008.
Matiti
Inauma hata mpaka silali. Nikienda hospitali wananiambia hakuna kitu.
hii ama hii,
Hii na nasikia vitu ziko ndani zinatembea.
unasikia?
Huyo ni pastor. Na wapendwa, sio Waafrika peke yake wanaofanyiwa hivi, inafanyika ulimwengu mzima. Angalia huyu mwingine anaitwa Benny Hinn kutoka kule Marekani, ni Myahudi anaishi pale Marekani. Ile miujiza anayosema kwamba anaifanya, yaani hii sasa imekuwa ni ya lazima, na watu wanakubali kwamba ndivyo inavyofaa kuwa. Anakuwa kama mtu anacheza taekwondo. Angalia anavyofanya pale sasa. Yaani sasa kwa njia hiyo anapokea Roho Mtakatifu na anaanguka chini. Mambo haya yanapokuwa yakitendeka ni hali ya kusikitisha mno. Sasa nataka nikwambie jambo ambalo la msingi na usikilize kwa makini. Huyu ndiye Pastor Benny Hinn ambaye amekuwa akiangusha watu hapa, lakini sikia maneno anayonena katika clip hii. Anasema, come on people, let me hear you praise the Lord Satan. Kwa hivyo anaomba shetani yeye hadharani ndani ya kanisa.
Come on people, let me hear and praise the Lord of Satan.
Come on people, let me hear you praise the Lord of Satan. Kwa hivyo kwa halisia anaomba shetani. Wale watu wasiojua wanadhani ya kwamba Benny Hinn anaomba Mungu wa mbinguni. Hapana. Ni vizuri kwamba watu waweze kuelewa haya mambo yana uzito katika maisha yetu. Huyu ni mwingine kutoka kule South Africa, anaitwa Daniel Letsego.
Now, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before he eats.
Alifanya washiriki wake wakala nyasi.
If Jesus can turn water into wine, fish into his body,
Anasema ni chakula cha kutoka mbinguni. Tazama watu wanavyoteseka leo mikononi mwa watu wanaowaita wachungaji wao,
loaves from the into what? Into what?
na anawacommand watu wanasimama wakilia kama mbuzi, alafu anawaambia tokeni nje mkale chakula.
Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from. Wake up! Stand up! Stand up! Upright. Attention! Okay, I see food outside.
Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside.
Sasa wanatoka kuja kula nyasi.
Go quickly.
Watu wamejazwa pepo.
Eat quickly. Today, no time. No time. You eat quickly. Limited time today.
Hii ni hali ambayo si ya kawaida. Wakati mmoja mtu mmoja aliiba pale Bamburi, na wakaleta mganga na akafanya uchawi wake, akasema ya kwamba ndani ya siku 7 zijazo huyo mtu aliyeiba atakula nyasi, na kweli akala nyasi. Sasa huyo mganga na huyu pasta tofauti iko wapi? Maana wote wanalisha watu nyasi. Na unavyoona hapa huyu mama akitafuna kwa ustadi kabisa,
If your husband is there, your wife is there. They're eating life. Be resurrected.
alafu anasema kama wanakula ile wanakula uhai. Unawezaje kuwa unakula uhai wakati umekuwa mwenda wazimu kama huyu? Hakuna uhai ndani ya nyasi ambazo Mungu aliwawekea wanadamu. Nyasi ziliwekwa ziliwe na wanyama, na ile aliyowalisha nyasi ilikuwa mwaka 2014.
If you look at it, you can see the very
Mwaka 2015 akawanywesha petroli, akasema ni holy fuel. Na nilipokuwa nikitazama clip hii,
same demonic possession. These people are not in control of their bodies. They're drinking this petrol or whatever.
How is it? Is it nice?
Are these people?
Is it nice?
Look at this.
Huh?
Heritage Day, is it?
Is it nice? Oh, man of God, you want to taste?
kabla wanyweshwe kwanza walimwaga kwa vitu fulani, wakachoma na moto ukashika. Kwa hiyo akamwambia hii ni petroli yenyewe halisi na mtakunywa, maana ni mafuta ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Sikia niwaambie ndugu zangu, petroli si ya Roho Mtakatifu. Hata ukiinywa kama si kifo utalewa, lakini watu walikubali na wakanywa, maana pastor amesema. Na ndio naona akifanya miujiza kama hii,
Are awesome. This man of God is demonstrating the power of God, life. He preached, and then there's something that he preached about. It's happening now, not tomorrow.
yaani kile anachohubiri kinafanyika hapo hapo, haingoji kesho. Na hivyo ndivyo watu wanavyotaka, na shetani hapo ndipo ambapo amewashikia watu. Angalia huyu bwana, clip hii hapa inakuwa na tatizo la kucheza, lakini naomba Mungu kwamba iweze kuplay hapa. Nilikuwa nikishangaa huyu mwanaume anavyoponya mtu, roho yuko ndani ya kiatu hapa,
Awodeɛ no na wɔsɛ wɔ ha fo nyinsɛn.
Mepa kyɛw, mepɛ mmienu no nyinaa. Nyame nsa me yare wɔ awodeɛ no mu na ɔma me ɔba.
Sɛmina
na
maame mede wobɛgye award wɔ Jesus ho.
pastor
Mesi wo
anamponya dada huyu kwa kumkanyaga tumbo. Hata kadri unavyoona ni kwamba dada aliyekanyagwa anapitia hali ngumu, lakini pasta amekazana na anasema ni lazima iwe hivyo, na anamkanyaga kwa nguvu zake zote, maana anaamini pasta akimkanyaga atapona.
yareɛ bi a ɛhyɛ wo yam no, Jesus tumi no ɛboro yareɛ no so. Nti yarefoɔ na ɛwɔ wo no ɛpia kɔ. Yɛyi wɔ awodeɛ da. Wobɛnyinsɛn wɔ wate.
Yaani Roho Mtakatifu yuko ndani ya kiatu.
Jesus.
Haya ni mambo ya kusikitisha ndugu zangu, ambayo watu wanatendewa katika ulimwengu wetu wa sasa na watu wanaojiita wachungaji, wakisema ya kwamba Roho ya Mungu iko juu yao na wana uwezo wa kutenda miujiza kama hiyo, na hivyo watu wakawasadiki na kuwaamini. Wacha tunamaliza somo hili na bwana mmoja wa mwisho anaitwa Penuel Munguni. Penuel Munguni ni pasta wa miaka 24 hivi kutoka kule South Africa, na alifanya mambo ambayo si ya kawaida, ambayo ikabidi serikali ya Afrika Kusini Imkamate na kumweka ndani, maana aliwalisha watu vitu visivyoliwa na watu wakidhania kwamba hakika ni kweli. Penuel Mnguni alianza kuambia watu wake wainame apande kama punda, kama vile Yesu alivyoingia Yerusalemu na mwanapunda. Kwa hiyo akapanda na wale wafuasi wake akaanza kuwalisha vitambaa, akasema ya kwamba chochote utakachokila ukiamini kitakuwa chakula. Hapa unaona huyu dada anakula kitambaa, unapotazama huyu anakula shanga, alafu hapa kuna wengine wanang'ang'ania neti ya mbu. Manake pasta amesema utakapokula hivyo inawezekana kwamba kiwe chakula kwako. Nataka niwaambie kina dada ambao mko hapa ya kwamba Mungu awasaidie, kwa sababu ya kuwa shetani anapenda sana kuwatumia, maana anaona kwamba wanakuwa na udhaifu. Lakini nataka niseme hata kwa wanaume wengi wamezama katika mitego hii ambayo shetani anaileta. Baada ya kufanya hivyo, ikafikia mahali ambapo alianza kuwakanyaga na akawakanyaga na kisha baadaye kuwakalia kama sofa set. Kama unavyoona hapa amewakanyaga, alafu pale amewakalia kama sofa set. Inasikitisha kwa sababu baada ya kufanya maneno haya kwa muda, akaanza kuwatoa nguo akiwa ndani ya kanisa na kupiga picha nao. Ni hali ya kusikitisha, kijana huyu mdogo wa miaka 24 akiwa anafanya maneno hayo. Hapo amesimama juu ya mtu
I won't stop this thing. I won't stop this thing. I will never stop. This was given to me personally by God.
na anasema hata acha, ataendelea,
Wake up. Do you feel any pain? Huh? What's happening? Did you see anything?
na kama kukanyagwa haitoshi ataongeza na makonde.
This is just one of the ways that 23-year-old Pastor Penuel Mnguni blesses his followers at End Times Disciples Ministries in Soshanguve, north of Pretoria.
Sasa kama kukanyaga haitoshi, inabidi aongeze na makonde ili kwamba roho aingie vizuri. Na huyu sasa si mwanamke, huyu ni mwanamume. Angalia hapa mama huyu alivyofanyiwa na pasta huyu.
Pastor, one more, please.
Na washiriki wanasema pastor one more please, yani rudia tena.
I'm saying we are in the horror church. All things are possible. I'm saying all things are possible. All things are possible. With God, all things are possible. Tell your neighbor, Christ is here. Hey, wake up. Do you feel the pain? You don't know.
Anaulizwa umesikia nini? Anasema sikusikia kitu. Rudi kulala hapo chini.
You don't know. There was nothing here to say.
Watu wanapitia taabu mikononi mwa watu wanaojiita wachungaji. Ndugu zangu, tuonyeshe mambo haya mara ngapi hapa. Pasta huyu kijana mdogo, unaona hawa ni washiriki wako ndani ya kanisa kama unavyoona pale hapa, amepiga picha naye. Hali za kusikitisha, haya mambo yanatendeka ndani ya kanisa, na ndiyo maana inabidi tuwaonyeshe watu kwamba wajitenge na upotofu kama huu ambao wachungaji wanautenda. Sasa nataka one, baada ya kufanya vile akawakalia akiwa amewatoa nguo, kisha baadaye akaanza kuwalisha nyoka. Hili ndiyo jambo lilofanya uongozi wa South Africa wamshike na kumweka ndani, kwa sababu si kawaida kwamba watu waweze kulishwa nyoka, na watu walikubali wakala, na nyoka waliokuwa kila walikuwa hai. Huyu bwana aliuma hapa na hawa wakauma hapa, huyu anangojea baada ya huyu kutafuna nini yeye, alafu hapa watu wakasikia. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akajibu akawaambia hivi, akawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, kisha itakuwaje? Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakibatizwa kwa jina la Yesu wanapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, sio cha kulisha watu nyoka, sio cha kulisha watu nyasi, sio cha kutoa watu nguo, sio cha kufanya watu watoe damu ndani ya kanisa, Bali wanapokea Roho wa kweli Mtakatifu. Watu wa Baricho, Yesu anahitaji kwamba mpokee Roho wake wa kweli na msidumu katika upotofu ambao watu wanafundishwa katika dunia hii. Yesu anakuita leo. Kama unasema Bwana, hata nami nimeyaona haya na ni hakika kwamba yanatendeka katika ulimwengu wetu, na ningetaka niachane na upotofu huu na niweze kurudia kweli yako ili kwamba uweze kuniokoa. Kama ndivyo anavyosema, simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Nataka niweze kuomba na mtu anayesema, Bwana, nataka kuachana na hii dunia na nirudi upande wako. Kama ndivyo anavyosema, songa mbele tuombe pamoja. Piga hatua uje mbele hapa, hatutakuangusha kwa pepo, maana hatufanyi kazi hiyo. Songa mbele tuweze kuomba pamoja hapa, hatutakupatia nyoka utafune, maana hiyo siyo kazi yetu. Songa mbele tuombe pamoja, kwa sababu hapa hatutakulisha vitu visivyoliwa, maana hiyo siyo kazi yetu. Kama unasema Bwana, natamani hata nami niwe sehemu ya wale ambao wataitwa kwa jina lako, songa mbele, songa mbele mpendwa, usiogope. Maneno haya sasa yanaelekea mwisho. Asante sana wapendwa kwa hatua ambayo mnapiga. Bwana awabariki na kuwatia nguvu. Je, yuko mwingine anasema hata nami singetaka niachwe nje? Songa mbele kwamba tuweze kuomba pamoja. Yesu anakuita sasa. Asante sana ndugu kwa uamuzi ambao umefanya. Asante sana wapendwa kwa uamuzi ambao umefanya. Ninafurahia kwamba vijana ambao wamefuatilia mambo haya vyema na wameweza kuyasikia na kuyaelewa, wamefanya uamuzi unaofaa. Mungu awabariki na awasimamishe imara. Tuko hapa kwa shule ya Baricho siku ya Jumamosi kwa ajili ya ibada. Kama ukiona ni vyema na umeamua kumfuata Kristo katika kweli yote, jiunge nasi kwa ibada ile, ili kwamba tumuombe Mungu katika haki na kweli, atupaye uzima wa milele, atutenge na upotofu huu ambao wachungaji wengi wa dunia wanaofundisha, na akatusimamishe mahali palipo imara ambapo tutaweza kumtumikia na kumcha yeye daima. Bwana azidi kuwabariki na kuwaneemesha. Na kama unaona ni vyema kwamba ungetamani kushirikiana nasi katika ibada Sabato ijayo baada ya ombi hili, ninaomba uweze kubaki hapa nyuma ili tuweze kuomba pamoja kwa njia ya kipekee kwa ajili yako. Tunaomba. Baba na Mungu wetu ishiye milele, tunakushukuru kwa wema na neema yako maishani mwetu. Asante kwa ulinzi ambao umetufanyia, na tunatukuza na kusifu jina lako. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa mtetezi wetu, umetufunulia kweli yako, na kwa hakika masomo haya yametufumbua macho na kutuwezesha kuijua tofauti iliyopo kati ya kweli na uongo ambao umekuwa ukitangazwa. Basi kwa hatua hii ambayo wana wako wamepiga wakaja mbele, wapokee, uwakumbatie kifuani mwako, uwasimamishe katika msingi wa kweli, maana umewatakasa kwa neno lako, wadumu katika utakaso wako hadi Kristo atakapofunuliwa. Mapenzi yako na yatimizwe na jina lako litukuzwe, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Asante. Ninaomba wale ambao wamefanya uamuzi wasongee hapa mbele ili tuongee.